Mjomba, shikamoo. Habari ya kwako? Unaelekea wapi huku? Maanake nakuona sasa unataka kutoka nje. Wapi unaenda mjomba wangu? Nimekuja na mazungumzo na wewe na mama. Mama nimemkuta kwanza. Ha? Mjomba, mbona uzungumzi? Unaduaduaa tu kama umepigwa na bomu. Vipi, una shida gani?
Yaani hapa nilikuwa na tafakari, yaani umekuja yeye, yaani tumekuisha mi na mama yako. Huyo mama yako mwenyewe ni kiguna njia, kiguna njia. Yaani akishavaa vile vinguo vyake vile, sijui vinaitwa vijora, sijui vitu gani, yaani ni anasambaa, utasema mafuta taa. Simuoni mi, sijui ameenda wapi, ameenda sijui na mashostito wake, sindo majina ya mjini mnavyopeana. Mimi nifanye nini? Nikabaki mlinzi wa nyumba, na mimi nimechoka sasa, nakwenda kudanka danka huko kwenye pombe, niangalie, yawezekana labda nikakutana tena na mtoto mzuri, ama nikapata vitu ambavyo vitaweza vikanipatia kapesa kadogo ha? Na basi nikashangaa na we nikakuona hapo, wakati sijakuona muda mrefu, hata simu huwezi kupiga, ukasema sasa mjomba yuko pale nyumbani, nimtumie kakitu kadogo aweze kula. Yaani we ni kikuna njia na wewe kikuna njia, utasema mlikula miguu ya kuku.
Basi maongezi yangu nahisi leo hayana maana kama mama hayupo hapa. Maongezi yangu hayana maana. Sikiliza nikwambie we mjomba. Wacha kufuatilia maisha ya watu mjomba, huku mjini umesikia eh? Na mjini kuna mambo mengi sana tofauti na kule kijijini kwako ambapo umepazoea, interior ulipopazoea. Huku ni mjini umekuja. Umesikia we mzee? Na kwa taarifa yako, salamu zako nazipataga sana. Habari za kuleta wanawake vya ajabu ajabu huku ndani sitaki. Japo kajumba ketu akaaka kadogo, wakija wakiiba kitu mjomba, utanijua kweli mimi Hadija Kivuruge ama Hadija Kinini. Unaelewa eh? Hii nyumba ni ya kwangu, na kama unasubiria hapa sijui ufikiri ni ya huyu mamangu, umepotea njia mjomba. Hakuna nyumba ya mtu hapa, ni nyumba yangu, na naweza nikafanya maamuzi muda na wakati wowote, na nikiamua hata kuiuza naiuza muda na wakati wowote, niwauzie hata huku ndani. Sema tu kwa sababu mamangu yuko hapa na mimi namjali mamangu. Umesikia mjomba eh? Kwa hiyo uchunge maneno yako.
Sasa askari kanzu, kwani mimi nimeongea kitu? Sijaongea chochote. Sasa wacha nikuulize, we mbona umeamua kuondoka hapa ukaenda kule kwa yule bwana wako, wale mabwana zako wawili? Maanake wewe unakula kila kitu eh? Unakula yani hata kuzungumza naona aibu, kwa sababu majirani wakisikia wanaweza wakashangaa vitu ambavyo unavyovifanya wewe Hadija. Yaani mtu akikuangalia hivi hawezi akajua kwamba unaruka na baba na unarukia na mtoto wake. Yaani umeambana vitu vyote. Yaani wewe hiyo laana ambayo uko nayo sijui hata ni laana ya namna gani. Yaani wakati mwingine hata nikijaribu kukwambia unaona kama mjomba anakuzingua zingua hivi, lakini bora hata mi mjomba naweza nikawa na nina mwanaume mwanamke ha? Mimi ni mwanaume nina mwanamke mmoja wawili, wakiniuzi basi nabeba na wengine ha? Wewe Hadija, ni nini ambacho unakifanya? Mimi na wewe kwani tuna tofauti gani eh? Sema mimi sasa sitembei na mtoto na mama yake, hiyo ndo tofauti.
Mjomba, sikiliza nikwambie tena, nisikilize kwa makini. Mimi na wewe tuna tofauti kubwa sana. Mimi ni mama mwenye nyumba hii ambayo mnakaa nyinyi, na nina uwezo wa kukufukuza mjomba muda na wakati wowote. Fungua tu mdomo wako tena, yaani ufungue hiyo tantalila, unafungua kama kweli mjomba unajiweza. Wakati mimi nitafute hela, nyinyi mje mkae mnapika mnakula, mnafikiri mnakula chakula kinatoka wapi kama sio mimi kuruka kara zangu kwenda kutafuta pesa na kuleta hiyo pesa mle eh? Wewe ulikuwa unakula nini hapa mjomba? Kazi unafanya haufanyi? Una kazi ya kumsumbua mama hapa asubuhi saa 6 na jioni, huna unalolijua mjomba. Tantalila nyingi mjomba mwenyewe tantalala na kibegi chako kile kibegi cha ngozi tulibeba 19 kweusi huko eh, unakuja na kibegi cha ngozi mjini. We mjomba wewe, yaani nakusitiri kwa mengi wewe, mwangalie kwanza. Tena mjomba, usinichezee. Unajua hata sasa hivi naweza nikavurugikiwa nikakuondoa hapa, kwa sababu mimi ndo mama mwenye nyumba hii ambayo mnakaa nyinyi, na nina uwezo wa kufanya chochote kile ambacho ninachokitaka na hamna mtu ambaye ataniambia chochote. Alafu mimi na wewe tuna tofauti mjomba. Mimi natafuta pesa, nyinyi mnakula. Eh? Mjomba, we mwenyewe ungekuwa kwenye nafasi yangu, mimi nahisi ungefanya zaidi ya ninayoyafanya mimi. Tena mjomba, nakuasa tena, nisikute kimwanamke chako hapa hata kimoja. Unataka kimwanamke, nenda huko huko unakoenda, tafuta pesa, nenda na wanawake zako huko, sio ndani ya nyumba yangu. Hii sio ngumbaru, hii sio nyumba ya kingumbaru, na hii sio nyumba ya watu tu wanakuja wanaingia watu tofauti tofauti. Sitaki. Umesikia mjomba? Mimi mwenyewe ningekuwepo ningekuwa nawaleta huko huko, lakini Kwa heshima ndo maana siwaingizi huku, heshima ya babangu. Kwa hiyo mjomba, usinichezee.
Mjomba, mbona imekuwa serious sana mjomba? Ni hao wanawake tu. Haya, sijasema chochote, tuseme msije mkaanza kunipiga dash. Yaani nikakaa hapa njaa inaniuma inanisokoro nyinyo. Maanake mama yako naye akishikwa na hasira mambo anayoyafanyaga, wakati mwingine aninyime chakula, wakati mwingine anipe chakula. Haya, mi sijaongea chochote bwana. Nimewaachia majemedari na wewe polisi, nimekuachia polisi mstaafu. Haya, safari yako na iwe njema, lakini angalia usije ukapata matatizo huko, kwa sababu kama unavyosema ukoo wetu sisi, wewe ndo tajiri, na huu utajiri sijui hata ni utajiri wa aina gani. Haya, wacha mi niende, nilikuwa natoka kidogo, niende nikabangaize bangaize nika blues blues time. Si unajua muda unavyokimbia. Na huu ndo muda wenyewe wa kwenda kukutana na wazee wengine kwenye vikao.
Haya, mama akija mwambie nilipita hapa, nilipita, nilikuwa nataka na mazungumzo naye na wewe. Sasa maadamu mama nimemkosa, wewe nimekukuta, hakuna shida. Mazungumzo yangu ni kwamba sitaki watu wa ajabu ajabu hapa nyumbani. Naondoka, nikisikia tu nakuja kuiuza nyumba. Mjomba, utakamata kile kibegi chako cha ngozi kifankanka, utaondoka, utaacha nyumbani kwangu. Mke mwenzangu vipi eh? Haujasikia yoyote eh? Haujasikia kitu yoyote? Manake mke mwenzangu wanasema baada ya siku 14 unaanza kusikia kama kingelecha kinaruka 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 eh? Haujasikia kama kimjusi kinaruka kinaruka eh? Hausikii kichefuchefu? Au nikate vitunguu niweke jikoni, alafu ukae pale usikilizie, ili kabla kama hujasikia chochote tumkamate tena eh, tumkamate tena huyo Bili mpaka usikie harufu ya vitunguu inakukera. Yaani mke mwenzangu, mimi mwenyewe nimekaa nasikilizia eh, nasikia na wengine wawaga wanakaa karibu na choo, lakini mbona mimi sikai karibu na choo? Nasikia wanapenda ile harufu ya chooni. Yeye waacha kabisa. Sikiliza nikwambie mke mwenzangu, hebu fanye hivi kitu kimoja, tukatekate mavitunguu huko jikoni, nijidai nayapika au mavitunguu, hata kama tukiharibu, si mtoto tu ametaka eh, tuyaharibu au mavitunguu niangalie, nasikia kichefuchefu ama nasikia kifaruanda eh. Alafu mke mwenzangu, nataka kesho tutoroke twende huko hospitali nikaangalie ili kabla Dadija hajaondoka hapa nyumbani, kama mambo hayajawa. Yesu, namwambia Dadija tumpe dozi sasa hivi, dozi iwe ni mara tatu eh, mara tatu nakwambia mke mwenzangu. Sasa nitakaa na zuba zuba nini? Nataka Dadija akiondoka hapa nyumbani, yaani mambo yawe yamejipa, yaani kama ni jogoo kokoliko limewika, ni asubuhi. Mke mwenzangu, nafikiri mimi nitakubali tu kuondoka, yani kiajabu ajabu? Siwezi kukubali. Hebu tuanze kwanza kwa hao mavitunguu, tuanze kwa kutesti mavitunguu. Kwani mke mwenzangu, we wajisikiaje eh? Wajisikiaje? Hausikii chochote eh? Mie nakuuliza kama wajisikiaje, ili hata kama wajisikia kiukutu ukutu ukutu ukutu, au kesho mapema tuondoke twende tukacheki eh? Tukacheki iko kijusi kama kipo au hakipo, kama hakipo tuje kazi eh, mwendo wa kazi mpaka kieleweke. Yaani mimi hapa ninachokiona ni spidi ya kula imeongezeka. Yaani spidi ya kula imeongezeka, yaani ninavyokamata Yesu nikiyapata au mandazi ninavyoyashughulikia, yaani ninayamong'onyoa mpaka yanashika adabu. He? Yaani labda yawezekana kameingia, na kama katakuwa kameingia, yaani mama mkwe ajiandae, hizo bunduki nitakuwa nafyatua, ninafyatua tu, ninafyatua, ninafyatua tu. Wacha kabisa hizo bunduki ni ta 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 ta, ni bunduki za maneno. Mama mkwe ametutesa sana jamani, yaani anatuchukulia sisi kama ni takataka fulani hivi, ni takataka ambazo hazina maana. Na huyu mtu mweupe, huyu mtu mweupe ajiandae, kwa sababu yani nitakavyokuwa huyo mtoto atakavyokuwa babake anamtaka hapo karibu, yaani atakuwa anamtaka hapo karibu, Yesu hatothubutu hata kusogelea. Yaani nitakuwa najienduza najienduza, nikitaka hata yani kwenda hata wapi namwita ni babake, ni mtoto anataka, tuone mpaka abanduke hayo macho. Yawezekana tayari yawezekana tayari. Sikiliza nikwambie, kesho tutajua zaidi. Wacha nikwambie, tumalizie kupika alafu nichome kitunguu.
Nimegundua mbinu nyingine, nchome kitunguu tuangalie, alafu wewe jasho jembamba la kutoka, ukisikia vitunguu wakaraizwa na moyo ama vipi? Sawa mke mwenzangu, mimi ukipata mafanikio yako mafanikio yangu. Yaani nimegundua kuna watu wengine huku duniani wanaweza wakaletwa kwa ajili ya kuharibu familia za watu. Hivi nilivyokuambia kwamba natafuta msichana ambaye ametulia kwa ajili ya kijana wangu Bili, Ukaenda kuniletea ile takataka takataka, manake ile ni takataka yenye mapepo umeniletea kule nyumbani. Ulikuwa unafikiri nini? Mama Amina, mimi ninavyokuaminia, namna ambavyo una watoto ambao wametulia, ukaniambia huyu ni mtoto wa sijui nani, sijui shangazi yako, sijui ni nani, uliniambia huyu ni mtoto ambao umeniletea pepo takataka. Kitu kinakaa kule nyumbani, yani kinahangaika tu. Yaani wakati mwingine utasema kimechanganyikiwa, kinataka sasa kinyonge mtu. Huyo kijana wangu akinyongwa, yani na wewe nakuja na kunyonga na kunyonga na kuambia Mama Amina. Mbona umekuja na spidi namna hiyo jamani? Si ungekuja hata taratibu taratibu tuweze kuelewana. Anamnyonga nani tena? Rosi hawezi kufanya hivyo hayo mambo bwana. Rosi unajua ni msichana ambaye anajituma sana. Na ulivyosema sasa unataka kamsichana ambapo kanaweza kakafanya kazi zote. Nikaona sasa umeshapata trekta. Maanake hii ni zaidi ya ile mashine ambayo wanaitumaga. Rosi anafanya kazi bwana. Na wewe si ulikuwa unatafuta mtu wa kufanya kazi? Nikaona nikuletee huyo. Jamani Mama Bili, mbona unakuwa na malalamiko namna hiyo jamani? Urafiki wetu hauwezi kuvunjwa kwa sababu hiyo. Wewe sema kama Rosi ameshindwa, mimi naweza nikaja nikaongea na Rosi akarudi hapa nyumbani, akaendelea na shughuli nyingine. Wakati huo, sikiliza nikwambie, wakati huo kama Rosi amerudi hapa nyumbani, mimi nikakutafutia kibinti kingine kizuri kizuri. Mama Bili, kwa nini tukosane kwa sababu ya Rosi jamani? Unajua ni namna gani ambavyo umeniletea matatizo kule nyumbani? Hayo matatizo ambayo umeniletea kule nyumbani sio matatizo madogo, ni matatizo makubwa. Wacha nikwambie, huyo mtoto ambaye unamuita kwamba ana akili timamu, ni kweli anafanya kazi. Unafikiri nimekataa kazi zake? Anafanya kazi kuliko maelezo, lakini tu ni ile kichwa yake, ni kichwa ambayo haijatulia, inaenda tira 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 tira. Labda kuna mahali ambapo alikuwa anamesaga dawa, zile dawa akazisahau. Na kijana wangu huwezi amini, sasa hivi ameanza hata kulala, mapepo yanamfua nguo. Sijui ni nani ambaye anamfua nguo. Nikamwambia kijana wangu, hebu aangalie, usikute hao watu wanaomfua nguo wameondoka na vitu vyake. Maanake wakiondoka na vitu vyake, kumbuka, yaani amemalizika kijana wangu, nitabaki mdomo wazi. Nikagundua labda yawezekana hata hiki kitoto ambacho uliniletea yawezekana ni kichawi, kishirikina. Hebu sema, wewe unakajua vizuri kale karosi ambapo umeikaleta pale nyumbani. Mama Bili, huyo Rosi hawezi kufanya hivyo vitu. Hawana hata nani ya uchawi. Yaani hapo namwapia kabisa. Hawezi hata, yani hajawahi. Yewe, wewe ni familia ambayo inampenda Mungu na inamjua Mungu sana. Na yeye mwenyewe yani ni anasali kuliko Mama Bili, utakuja kubeba na sambi huko ujue. Hizo sambi ndogo ndogo waachie watu wengine. Wewe kama unatenda sambi kubwa kubwa, endelea kutenda kubwa kubwa. Hizi ndogo ndogo achana nazo. Huyo mtoto hapana, nitamkatalia, nitamkania kabisa. Sio Rosi. Huyo kijana wako, kwa hiyo hivyo vitu vyake alivikuta vinatembea ama alivikuta viko bado? Manake kama havitembei sasa, huyo kijana sio kijana tena. Yaani wameshamharibu. Muulize vizuri. Na unaweza ukampatia hata maji ya baraka akafuta navyo hivyo vitu vyake. Ili wasivifanyie tena mchezo. Yawezekana ni hii kumbadilisha badilisha sana wanawake. Mama Bili, angalia kwa makini. Nataka nikavitambikie. Sijui nivitambikie. Sasa huyo kijana mwenyewe namna ambavyo alivyo mjeuri. Huyo mtoto wangu ni mjeuri jamani. Hata nikimwambia nini Bili, sijui hata yani, huyo Rosi ndo ambaye alikuwa amenileta hapa, lakini tumeshaingia hata kwenye mada nyingine. Sasa niliogopa. Sasa kama Rosi sio mshirikina, mwache endelee kufanya zile kazi pale nyumbani. Haya, sawa, nimekuelewa. Wacha kweli umeniambia kitu, wacha nikatafute au maji ya baraka nikapate kumwagia mwagia, ajimwagie, aangalie tena. Kama kuna siku nyingine tena wanaweza hata Yesu wakichukua huyu kijana wangu sijui nitabakije. Unajua ni roho yangu, ni ngome yangu huyu. Ni mrisi wangu jamani Bili. Hai,